Zikiwa zimepita siku tatu tangu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam wahukumu kifungo cha mwaka mmoja jela wahamiaji haramu 77 kutoka Ethiopia, wengine 83 wamedakwa mkoani Iringa, huku dereva aliyekuwa akiwasafirisha akifanikiwa kutoroka. Wahamiaji hao wamekamatwa wilayani Kilolo mkoani Iringa wakiwa safarini kupelekwa Malawi kisha Afrika Kusini.
Jana majira ya saa 11 jioni, raia wema wenye mapenzi mema na nchi yetu walitupa taarifa kwamba kuna watu wana sura zisizoeleweka eleweka wakiwa kwenye lori kama ambavyo mliona pale nje. Tuliwasiliana na ndugu zetu wa jeshi la polisi, tukaenda tukawazingira na kuwakamata. Walikuwa ni raia 83 wa Ethiopia na Mtanzania mmoja ambaye alikuwa ana facilitate movement yao. Tuliwapeleka kituo cha polisi cha Lugalo kilichopo Mbigili, tukawalaza pale. Asubuhi tukaenda kuwachukua tukawaleta hapa, ndio kama unavyowaona. Kwa kifupi ni wahamiaji haramu kutokea Ethiopia. Wote 83 ni raia wa Ethiopia isipokuwa Mtanzania mmoja tu. Hali zao wengine kwa kweli kama ulivyoona sio nzuri, nafikiria ni pamoja na njaa, na lile gari lina bati la chuma, kwa hiyo kuna joto mle ndani, na kama unavyoona ni kwamba tumeshawaandalia chai hapa na mikate ipo inaletwa. Nafikiria baada ya kula hali zao zinaweza kuendelea kuwa nzuri, na vile vile tunafanya utaratibu wa kuwapeleka hospitali ili waweze kupata matibabu baada ya kuangaliwa afya zao. Baada ya afya zao kutengamaa, tunatarajia kuwafikisha mahakamani siku ya Jumatatu asubuhi waweze kusomewa mashtaka yanayowakabili.
Kwa upande wake, Mtanzania aliyekamatwa akihusishwa na usafirishaji wa wahamiaji hao, Hassan Marusanjo, alikuwa na haya ya kusema.
Mimi hapa nilikuwa nimetoka Tukuyu nimeenda Dar, nikapanda na hii gari akanipa lift. Kuna mzigo nilikuwa naenda kuchukua. Sasa nimeshachukua mzigo huko, nimefika Dar nimeshanunua mzigo nikaweka kwenye gari. Dereva akaniambia weka kwenye gari afu nisubiri hapa hapa nakuja, akaondoka na gari. Mimi nikawa namsubiri Mabibo pale, nimemsubiri nashangaa mara huyo anakuja na gari. Kuondoka aliondoka peke yake, mara kurudi nishangaa anarudi watu wawili. Haya, tukapanda gari tukaanza kuja huku. Tunakuja huku inaonekana gari ilikuwa inaonekana tayari ishapakia. Mimi nikajua labda nimepakia mzigo tu labda duka wa kawaida. Nilikuwa sijui kama pakia au watu. Tunakuja tumefika mizani Mikese pale. Yeye nashuka kanipa kadi ya gari niende mizani pale. Nashuka nakuta nasikia kama yani kuna kitu kinagonga gonga ndani ya bodi, kama sio mzigo kwamba mzigo wa duka. Lakini sikuuliza, nikaamua tu nikaenda mizani pale tukapima mzani, tukapanda gari tukaanza kurudi tena. Wakati tunakuja yule jamaa aliyekuwa na yule bro aliyetoka naye kule wa Kikoi, akawa yani kuna jamaa akawa anawasiliana nao wana gari ndogo anatupita, muda mwingine tunawaacha nyuma anatupita, anawasiliana anatupita. Sasa tumefika nani hapo wapi hapo Ilula. Wakanishusha pale Ilula, wananiambia wewe tunakukuta. Nikasema sawa, wakanishusha wenyewe wakapandisha huko juu. Wakakaa kidogo, baada ya dakika ngapi si nusu saa wakarudi. Nilipoona kama gari tayari kama mzigo umeshashusha iko tu. Sikuuliza, tumekaa saa 2 tukaondoka tena pale Ilula, akasema haya twende. Tukapandisha huku, unashangaa tunapandisha hapo juu. Tunasema mlima umeinuka hapo, kuna mlima, tunafika pale tunazikuta gari zipo kichakani. Wao wakawa wanaongea yeye na dereva, akasema zile gari vipi zile, mbona zipo zimeshtukia ni? Akasema sijui bana. Yule aliyekuwa na dereva akamwambia endesha endesha gari, naona ameshatushtukia, usimame, endesha endesha. Tunapotembea tunatembea tunafika sehemu tukasimama. Kuna pikipiki sio alikuwa anatufuatilia nyuma, akasema mbona yule pikipiki anatufuatilia? Simama kwanza, tukasimama. Akashuka, tukashuka wote watatu, yule jamaa aliyekuwa na dereva tukashuka pale tukakaa. Pikipiki hakumuona tena. Tukaendelea tena safari. Yule jamaa aliyevaa kikoi aliyekuwa anawasiliana na gari ndogo akaondoka, sio alipoelekea. Mimi dereva akaniambia wewe twende twende kwenye gari. Tukatembea tukafika sehemu tukaingia. Akaniambia wewe naomba unisaidie basi kidogo, naomba unisaidie basi kufagia huko ndani. Sasa mimi nilikuwa sijui, kuja kuangalia huko ndani nakuta matakataka kibao, mamikate, mamikopo huko. Kwa hiyo nikaanza kufagia hiyo siku saa 2. Nafagia nafagia nafagia, mara yeye dereva akawa anarudi barabarani. Mara nafika pale nakuta nipo nafagia nakuta maaskari hao wanakuja, wanaambia chini ya ulinzi. Kaa chini
Raia hao wa Ethiopia walikamatwa katika kijiji cha Mbigiri karibu na bomba la mafuta la Tazama na kupelekwa kituo cha polisi cha Lugalo.